بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu ma jaa fil kuhani wa nahwihim, na leo biidhnillahi taala tumalizia mlango huo kwa kusoma athar ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliyetaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. قال: وقال ابن عباس في قوم يكتبون أبا جاد وينظرون في النجوم ما أرى من فعل ذلك له عند الله من خلاق. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pamoja na kuwa hii athar haikuthubutu kwake, قال في قوم يكتبون أبا جاد أي يقطعون حروف أبجد هوز إلى آخره التي تسمى حروف الجمل ويتعلمونها لادعاء علم الغيب. Watu ambao walikuwa na mpaka leo ili jambo laendelea kuandika hizi herufi za abjad, hawaz, wakazikata zile herufi na kuziandika zinazojulikana kama huruf aljummal. Wengine huchukulia ni herufi ambazo ni badala ya namba. Hujifunza ilmu kama hii wakadai kuwa wajua ghaib, yale yaliyofichika. Na mara nyingi herufi kama hizi hata katika hirizi pia, ukiona zile hirizi zikikatwa ndani utaona herufi kama hizi zimeandikwa. Wayanzuruna fi nujum ay wayataqiduna anna laha ta'thiran. Ibn Abbas pia azungumzia hao watu waitakidi kuwa nyota zina athari katika matukio yanayotokea ardhini. Fayabnuna umurahum ala za'min fasidin wa i'tiqadin batilin fi an-nujumi wal hisab alladhi yadhunnuna annahum yudrikuna bihi ilma al-ghaib. Kwa hivyo hujengea mambo yao juu ya madai mabovu na itikadi ya batil juu ya nyota na hisabu ambayo wao hudhania kuwa kwa ilmu kama hii waweza kujua mambo ya ghaibu. Na hili ni jambo ambalo laitakidiwa na watu wengi sana kuwa nyota Ina athari na yale matukio yanayotokea katika ardhi. Na ndio ukaona baadhi ya watu wanapozungumzia bahati yao kama wanavyodai, wasema nyota yangu imeng'ara. Kwa ni kama kuna nyota kule juu ni yake, kisha ile nyota ndio yamtengezea yeye mambo yake. Au mwingine akaangaliwa nyota akaambiwa, wewe wajua nyota yako si nzuri. Na hii pia yaingia ndani yake kile kinachowekwa katika magazeti kila siku, stars. Watu wakaitakidi ukorofi au bahati mzuri kwa kupitia nyota. Hili ni jambo ambalo lipo hata kwa wasomi wale waliosoma elimu ya dunia, pia huathirika na jambo kama hili. Ibn Abbas alipowazungumzia watu hawa akasema, ma ara bi fathi alhamza bimaana la a'lamu, sijui watu hawa. Na pia imepokelewa bidhammiha bimaana la adhunnu, ma ura yani ma adhunnu, sidhani kuhusu hawa watu wanaofanya kitendo kama hiki. Lahu inda Allahi min khalaq ay min nasib, kuwa wana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hawana kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni ukweli, kwa sababu kitendo wanachokifanya ni kitendo cha ushirikina, kudai kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kujua yaliyofichika ya ghaib. المعنى الإجمالي للأثر. يقول ابن عباس رضي الله عنهما، ابن عباس سمى لا أعلم أو لا أظن أن من يكتب حروف أبا جاد وينظر في النجوم، sijui au sidhani juu ya wale wanaoandika herufi za Aba Jadin na kutizama nyota, na tumeelewa maana ya kutizama nyota, na wengine huita huku kwetu, sijui kama nitakuwa nimepatia elimu ya falaki, manake ni falak, galaxy kule juu, nyota namna zinavyotembea. Yule bwana yuko fiti kweli elimu ya falaki yule, sema hivyo. Yani ikawa ni sifa kwa mtu kuwa adai ilmu kama hii ambayo si kweli, ndani yake hakuna ukweli, kuweza kutizama nyota akakwambia kesho wewe utapatikana nini. Wallahu musta'an. Qala wa yabni ala dhalika alhukma ala almustaqbal, atizama nyota na kuandika herufi hizi kisha hujengea kwa jambo kama hilo kuhukumu mustakbal utakuwa vipi. Ma ara liman fa'ala dhalika nasiban 'inda Allah لأن ذلك يدخل في حكم العرافين المدعين لعلم الغيب. Asema sioni mwenye kufanya hivyo ana sehemu yoyote kwa Allah Azza wa Jalla, kwa sababu kitendo kama hicho chaingia kwa hawa makuhani na wapiga bao, wapiga ramli, wanaodai kujua ilmu ya ghaibu. Na anayedai ilmu kama hii basi huyo hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu adai juu ya nafsi yake sifa ambayo ni ya Allah azza wa jalla peke yake. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Munasabatu al-athari lilbab أنه يدل على أن كتابة أبي جاد وتعلمها لمن يدعي بها معرفة علم الغيب والنظر في النجوم على اعتقاد أن لها تأثيرا كل ذلك يدخل في العرافة ومن فعله فقد أضاع نصيبه من الله. مناسبة وأثر kutajwa katika mlango huu ni kuwa hii athar ni dalili ya kuwa kuandika herufi za abijad, na hizi herufi huziandika kisha wakaandika namba, kisha wakaandika herufi, wakaandika namba kuanzia moja mpaka maelfu. Kisha wana njia zao hutumia. Yule mtu huulizwa majina yake na ya mama yake, kisha zile herufi zikahesabiwa ni ngapi, zikaangaliwa zaingiliana na hesabu gani pale. Kisha baada ya hapo wakaongeza, wakapunguza, wakafanya hivi na vile, mwisho wakakwambia kuwa wewe sasa jambo lako litakalokupata katika mustakbal ni hili na hili na hili. Wana njia zao wautumia. Kwa hii athar ni dalili kwa kuandika herufi kama hizo na kujifunza kwa yule anayedai kujua ilmu al-ghaib, kadhalika kutizama nyota kwa kuitakidi kuwa nyota zina athari katika yale yanayotokea katika huu ulimwengu. Yote hayo yaingia katika ukuhani na upigaji bao na upigaji ramli, na mwenye kufanya hivyo atakuwa amepoteza sehemu yoyote, hapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-athar, katika fawaid zinazopatikana katika athari hii, awalan tahrimu taallumi abi jad ala wajhi iddi'ai ilmi al-ghaib bihi, uharamu wa kujifunza abi jad kwa namna ya kudai ilmu al-ghaibi kwa kupitia ilmu kama hiyo, li'annahu yunafi at-tauhid, sababu ni kinyume cha tauhid. Amma taallumuha litahajji wa hisabi aljummali fala ba'sa bihi, ama kujifundisha kwa ajili ya kujua herufi na kujua hesabu. Na mtaona nyinyi katika baadhi ya vitabu huwa zikitajwa faida huandikwa alif kisha ba, kisha badala ya ta huenda kwenye nini, jim. Sijui mshaona, mshawahi kujiuliza mbona kuanzia alif ya jaba kisha jim kisha ya dal katika ile numbering, kama vile 1 2 3 4. Baadhi yao hutumia alif ba jim dal, ndio hii abajad hutumika kwa mfumo kama huu, kama namba hiyo haina neno, kwa sababu waitumia kama nini, kama ni nambari. Lakini ilmu hii ukajifundisha eti kwa kudai kuwa wajua ghaib, itaingia katika uharamu ambao ni kinyume na tauhid. Kwa hivyo hisab aljummal ni aina ya hisabu ambayo mtu hujaalia katika hisabu hiyo kila herufi katika zile herufi za abijad kumewekewa idadi maalum kuanzia 1 mpaka 1000 kwa utaratibu maalum wanaojua wao. Kisha katika hali kama ile ndio kila herufi ikasimamia nambari fulani. Thania, tahrimu at-tanjim li'annahu wasilatun ila ash-shirki billahi ta'ala, uharamu wa kujifundisha ilmu ya nyota. Na ilmu ya nyota kama tulivyotaja, iko ambayo ni halali kujifunza na iko ambayo ni haramu. Ile ya halali ni kama kwa mfano kujua njia. Nyota hujulisha watu njia wanapokwenda baharini Au anapokwenda katika majangwa. Kadhalika kujua qibla, waweza kutumia nyota kujua qibla ni wapi, na yale yanayomnufaisha mtu kwa njia kama hizi. Ama kujifundisha ilmu ya nyota kwa madai ya kuwa nyota zina athari katika huu ulimwengu, basi ilmu kama hiyo itakuwa ni haramu, kwa sababu ni ilmu ya mtu ambaye adai kujua yale yaliyofichika, na hii ni njia ya kumpelekea mtu katika ushirikina, waliyadhu billah. Thalithan, عدم الاغترار بما يؤتاه أهل الباطل من معارفهم وعلومهم لأن ذلك من باب الاستدراج لهم. Kutoghurika na yale ambayo wamepewa watu wa batil katika ujuzi na elimu. Mtu aweza kusema la, yule bwana azijua kweli kweli nyota, ajua nyota zimepangana vipi, zaenda vipi. Usighurike na ilmu kama hiyo ya batil, kwa sababu jambo kama hilo laingia katika babul istidraj, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awapa muda na kuwapa muhula, na pengine akasema jambo likawa kama vile alivyosema qadar, Allah akakadiria likawa hivyo. Wengi wakaingia katika mtego kama ule, kumbe ni istidraj. Allah awapa tu, akishawakamata hawaponyoki. Kwa usighurike na watu wenye jambo kama hilo. Na kuna baadhi ya watu wakaichukulia ni ilmu kubwa, na watu kama hawa usishangae wakaonekana ni wanaovyuoni haswa, kwa sababu ya kuwa na ilmu ya batil kama hii. Kwa mtu asighurike na mtu ambaye ana ilmu ambayo si ya kisheria, bali ni ilmu inayomtumbukiza katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na hii ni katika ilmun la yanfa, ilmu ambayo haimnufaishi mwenye ilmu kama hii, bali yadhuruhu, bali ni ilmu ambayo itamdhuru. Kwa usimuone mtu ana ilmu ya nyota kama wanavyoita wenyewe ilmu ya falaki, kisha ukawa ni mwenye kughurika na ilmu kama ile, ukaiona ni ilmu yenye maana. La, huyu kile anachokifanya ilmu yake itamsababishia yeye kuangamia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala babu ma jaa fi nushrati, insha Allah ta'ala ya kusoma katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.